Kwa hizi kalenda zetu tunatumia za kidunia, ndio sita za kidunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote pana alama ya sikukuu huwa pana alama nyekundu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa katika kalenda mahali popote pana sikukuu huwa panamakiwa na alama nyekundu.
Mm. Eh. Yes.
Sasa hapo huwa sijaelewa mtumishi, pia imeshikana na hiyo paradigm imetufundisha ama iko kivingine? Ni swali nimeuliza kwa maana huwa ninaona kwa sikukuu zote siko kwa katika kalenda pamemakiwa na alama nyekundu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo tu na.
Amen. Asante sana. Sijui kama kuna mtu atasaidia ama niendelee. Kuna mtu atasaidia? Ni kweli tunaangalia katika sikukuu nyingi za kidunia huwa ziko na alama nyekundu, na mara nyingi kuna dhamira. Rangi nyekundu sio mbaya, lakini inategemea huyo anayeitumia ana dhamira gani, nia yake ni ipi. Kwa mfano kama jana, ndiyo sasa umeweka akili yako kwamba nitavaa ile nguo yangu nyekundu kwa sababu ni Valentine. Sasa dhamira yako wewe ni kusherehekea hiyo sikukuu, wewe ni mmoja wao. Lakini kuna mtu ana nguo yake nyekundu tu ameivaa kama kawaida, hakuna shida, inaenda na dhamira. Na ni kweli alama nyekundu inamaanisha danger, na mara nyingi shetani akishaiga na anataka kuumiza, huwa alama hiyo nyekundu inatumika sana. Hata ukiangalia wale wanaosherehekea Krismasi kwa njia ya kipagani, alama nyekundu iko, Baba Christmas anayo hiyo, anaivaa siku hiyo, si ni sawa? Kwa hivyo dhamira huwa ni hii, dhamira huwa ni hiyo. Lakini kama ni mavazi yako tu, rangi siyo shida yoyote, rangi ni nguo tu mtu anavaa. Kama vile mimi sasa jana ningevaa redi na redi juu, alafu na mama nimvalishe mpaka kipochi, saa moja moja tuko tunaingia town center hapo Valentine hapo sasa tuko kwa hiyo sherehe. Lakini kama ningevaa tu jana kwa ajili ya kuvaa nguo tu, haina shida, si ni sawa? Maana rangi siyo kitu, ila katika ufunuo wa shetani mara nyingi vitu vya shetani vinawekwa na alama nyekundu, danger, kwa sababu shetani yeye kwanza ni hatari, si ni sawa? Yeye anataka kudestroy. Japo sina andiko kamili la kueleza, lakini katika ufahamu wangu ni kwamba vitu vya shetani huwa ni hatari, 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 lakini inaenda na dhamira ya mtu. Usimhukumu mtu kwa kuvaa nguo nyekundu, pengine hata hana hiyo dhamira wala hajui kwamba watu wanasherehekea nini, lakini aliyejitayarisha kwa hiyo yumo safarini. Msafiri hupatikana wapi? Bandarini, si sawa? Na kama hauko bandarini, wewe si msafiri. Haleluya! Kwa hiyo nafikiri hapo nimekupa jibu. Vitu vyekundu vinaashiria danger, alama ya shetani, si sawa? Haya, mwingine labda karibu Mama Tuti, karibu Mama Tuti.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ongezea kidogo kwa ndugu Mwite kuhusu rangi ama alama nyekundu.
Ndio.
Ukiiweka kulingana vile mtumishi amesema, dhamira ya hiyo rangi itakutatiza hata spiritual. Juu kwa kalenda si sikukuu peke yake imenakiliwa na hizo Valentine, hata Jumapili inakuja na red. Inamaanisha kwa njia nyingine siku ya kipekee ikiwekwa red hivyo, juu zingine zote huwa zimelingana rangi, lakini ili mtu aelewe kabisa, watatofautisha rangi kwa mtazamo wa kuelewa siku ya kipekee. Jumapili iko na hizo sikukuu zingine, lakini ukiweka katika kishetani, hapo utaingia hata Jumapili ustahili kuwa katika ibada, kwa sababu kalenda zetu zimenakili red na Jumapili. Na hata hizi rangi nyeusi kando na kalenda ya red, utakiingia hii town tunasikia rangi nyeusi ni ya kimashetani ama maombolezo.
Ndio.
Lakini kuna watu hata nafikiria wanakwaya wetu praise kiongozi akiwa wako mkono hizo nguo, utasikia chini tuvae black, juu tuvae white.
Tuko nayo.
Tunaashiria nini? Dhamira yetu tumeivaa kama nguo tu kwa ajili ya kuja kumsifu au kumwabudu.
Mama Tuti, hebu angalia hapo, hebu angalia hapo kando.
Angalia nyuma, ndio kwa sababu nimesema hivyo.
Nafikiri mfano uko hapo.
Coordinator wetu leo juu ametuvalia black, sijui amemaanisha nini na mramba.
Amen.
Mtumishi mwenye amehubiri leo amevaa red, sijui nimweke katika fungu gani.
Eh.
So tukirudi katika dhamira ya rangi, hakuna mtu ataingia katika kusanyiko kuabudu na hakuna nguo tutakayovaa, kwa sababu hata Triza sahii amevaa black kuonyesha ameenda makaburini, sijui, lakini kila ambacho ninajua na dhamira yake, amevaa nguo akijua ni matisha hii nitakuwa smart, ni kwa ajili ya kuabudu.
Eh. Ndio. Eh. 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 Eh.
Kwa hivyo brother Mwingi, usitatizike na hizo alama za kitofauti katika kalenda ama mahali popote pale. Hata sherehe za Christmas, kando na alama nyekundu, ukitembea katika maburudani tofauti utaona watu wameasha taa. Hata manyumbani kwetu tunaasha taa tofauti tofauti, ishara ni siku ya kipekee.
Mm. Mm.
Hata linasababisha watoto wadogo wanajua, taa kwa kina fulani, mama leo ni Christmas, mama leo ni sikukuu.
Eh.
Lakini mtoto huyu hajawahi kujua zaidi ya undani wa marangi, lakini ameshika tu ni siku ya sherehe. Shuleni kwetu leo kumewekwa mabaluni kwa kina fulani kuna harusi. So kuna kitu kinaweza kuwekwa mahali kwa ajili ya shughuli ya siku hiyo kwa njia ya kipekee au ni siku ya kitofauti. Barikiwe sana.
Amen. Makofi mazuri, maelezo mazuri kabisa ya kwamba dhamira yako na kile unachovaa. Tukisema kwamba rangi fulani itakuwa inalenga hii tu direct, hatutavaa nguo, maana kila nguo inasemekana ina mambo yake, lakini dhamira yako wewe unayevaa, dhamira yako ni nini? Ni kuvaa ama kuungana na sherehe kama hizo? Kwa hivyo tuwe na hekima hiyo, tuelewe, ili tusije tukahukumiana wakati mtu amevaa nguo ya aina fulani, si ni sawa? Haleluya! Haya, twende twende, nani mwenye swali?
Amen. Naulizwa swali na last born wangu hapa, naomba kanisa msaidie kujibu.
Eh.
Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio? Rangi ya shetani ni nyeusi. Mbona Biblia ziko nyeusi?
Nafikiri mnaweza kujibu. That is why nimesema mkiweka dhamira ya rangi mtakoroga watoto wadogo.
Eh. Amina. Kwa hivyo dhamira ya mtu ndiyo muhimu, si ni sawa? Unaona hata yule mtoto anasema rangi ya shetani, ashajua rangi ya shetani ni nyeusi, na mbona Biblia ziko rangi nyeusi? Sasa Biblia, shetani anakaa ndani ya Biblia? Hapana, ni rangi tu, lakini Biblia ni kitabu takatifu. Kwa hivyo mambo ya rangi na kala tuachane nayo, tutakoroga hata watoto wanaokuwa, si sawa? Haleluya! Lakini ukiivaa kwa dhamira mbaya na ukutikane mahali pabaya, utahesabiwa mmoja wa, maana kila kitu na wakati wake na mahali pake. Haleluya! Haya, twende mtumishi. Kuna mwingine labda Mama Teresia pale, mpatieni mic, mpatieni mic. Oh, kuna ngoja. Kuna mtu yuko na mic kule nyuma, sikuwa nimeona. Pole mchungaji. Haya, twende.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtumishi ametufundisha utofauti wa sisi na waliokula sikukuu yao ya Valentine jana.
Mm.
Kuna gapu kubwa sisi pamoja na hao, na ametuonya ili tusichangamane nao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini utofauti wa rangi na dhamiri hiyo hakuwa kutupanda ama kutuweka katika hiyo misingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitabu cha Wakolosai hapa 1:13. Wakolosai 1:13.
Msomee
Hebu nisomee kidogo.
Wakolosai 1:13. Tulikuwa tumekigusia kidogo, lakini unaweza kuipanua zaidi. Twende.
Kitabu ni Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mwana wa pendo lake.
Tosha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye alituhamisha kule. Sasa mtumishi ameshatuonya tusifanane nao wa kuvaa hizo rangi za upendo wa unafiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo upande wa rangi, shetani yeye hata ukiangalia katika maandiko kitabu cha Ufunuo wa Yohana anaambiwa anapaa kama mfano wa mwana kondoo. Pia rangi nyeupe pia anapaa.
Ehe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukiingia kwa rangi, hata spika zetu ni nyeusi.
Eh. Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo dhamiri za rangi tuweke kando, bali katika tukikaa katika kanisa huwa tunaonywa, maana Biblia inasema nasi tukaripiwe, kwa sababu tuenende katika mwenendo unaofaa. Maana tukienenda katika upendo ule wa Valentine kule tutapata madhara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni hayo, Bwana wabariki.
Amen. Haleluya! Makofi kwa mtumishi wa Mungu, makofi kwa mchungaji, makofi kwa Pastor James, makofi mazuri. Haya, iteremshe hapa kwa Mama Teresia, ama kuna mwingine? Kwa kama ishachukuliwa sawa, endelea, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka hiyo andiko umesoma Yohana wa kwanza 4, nataka kusoma mimi 16.
Haya, sawa.
Inasema juu ya upendo
Ngoja kidogo, ni waraka wa Yohana wa kwanza, si Yohana wa kwanza.
waraka wa Yohana.
Waraka wa Yohana wa kwanza 4:16, ili wanaotufuatilia wapate kuelewa. Soma.
Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi, yaani sisi wana Beroya, sisi walio tumeokoka tunajua pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Ndio.
Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mimi nilikuwa nazungumzia kuhusu huyo upendo ulikuwa unazungumziwa wa Valentine. Kwa hivyo tumeona imetofautisha vizuri ya kwamba kuna pendo la Bwana ukiwa ndani yake na Yesu anakaa ndani yako.
Yes.
Barikiwe sana.
Haleluya. Kuna pendo la Bwana ambaye ni Yesu akiwa anakaa ndani yako. Lakini jana si wale wote waliokuwa wanasherehekea na nguo nyekundu walikuwa na pendo la Yesu, bali walikuwa na pendo lao la kibinadamu. Lakini pendo linakuwa na utamu wakati pendo hilo Yesu yuko ndani. Haleluya! Makofi mazuri. Haleluya! Haleluya! Karibu Mama Teresia.
Yesu huo mstari wa 18 pia huo wa Yohana kuna kitu hapo, wacha nisome. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka kuongeza kitu kuhusu hizi rangi.
Yes.
Unaona kama waganga wanapenda kuvaa red and black.
Yes.
Ile ni kulingana na itikadi zao za kiganga. Utapata kuna makundi na hizi zinaitwa cult. Cult. Unapata katika maagano yao huko, katika kile kikundi kuna nguo wanavaa. Lakini haimaanishi sisi ukivaa red and black utakuwa kama wao. Kwa sababu sisi tunavaa kujistiri. Hatuangalii rangi ama kuna eti black, kuna red, kuna nini. Hapana, tunavaa nguo kujistiri.
Ndiyo.
Kama mimi nimevaa kujistiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nguo tunavaa sisi katika Kristo tunavaa nini? Kujistiri. Kwa hivyo katika mstari wa 18 tunaambiwa Kristo akiwa ndani hofu inatoweka. Lakini ikiwa umevaa kitu na una hofu ndani mwako, that means hakuna Kristo, hakuna upendo wa Kristo wapi?
Ndani.
Ndani mwako. Kwa hivyo tuangalie sana, ikiwa unasikia una hofu, lazima kuna shida mahali.
Na shida.
Lakini kama unavaa kujistiri kawaida, wewe una ujasiri wa Kristo. Amina.
Amina. Na pia ni makofi kwa Mama Teresia, alafu niongezee kitu kidogo. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Pia kuna hii mambo ya kwamba unalazimishwa, tuseme kama brotherhood, wale wanaomwabudu shetani, usipoenda na nguo nyeusi unaregeshwa nyumbani. Sisterhood, usipoenda na nguo aina nyekundu unaregeshwa nyumbani. Sasa inakuwa ni kama itikadi fulani, si sawa? Hilo jambo unaweza kulifanya hata bila hiyo nguo. Nguo tu ni kawaida, lakini unapata kama huna hiyo nguo na kuwa umevunja sheria na unaregeshwa nyumbani. Sasa vitu kama hivyo ndio inaleta itikadi, si sawa? Tujue kwamba nguo ni ya kujistiri, na pia tunaweza kuelewana tufanye hivi kwa pamoja, Lakini tukiwa ndani, sio nje, si sawa? Tukiwa ndani ya pendo la Kristo inapendeza. Karibu malizia.
Unaona kama hizi sare za shule, uniform, watoto wanavaa, unapata kuna Ziwa la Ng'ombe, kuna Fria, kuna wapi, kuna wapi, wanavaa sare za shule.
Hadija.
Ukiwa hujavaa sare ya shule unafanya nini?
Maregesho.
Unaregeshwa. Ile ni kuthibitisha kwamba huyu mtoto anasoma shule wapi? Ziwa la Ng'ombe. In case of anything, hatari yoyote njiani, anajulikana huyu mtoto ni wa Ziwa la Ng'ombe.
Yes. Ng'ombe.
Anaweza kuwa labda ni mtoto hata hajui kuongea, lakini unapata kwa sababu ya ile uniform yake na wako na badge kabisa, inathibitisha mtoto ni wa mahali fulani.
Yes.
Utapata amepelekwa wapi? Mahali panapostahili, na inakuwa rahisi kwa mzazi kumpata yule mtoto.
Amen. Kwa hivyo tunarudi tu kwa dhamira, si sawa?
Amen.
Hapo hapo kwa dhamira, unaivaa kwa dhamira gani? Tosha tu, hiyo imejibika. Kuna mwingine labda ana jambo. Tuko sawa? Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba, karibu Yesu. Simama kwa miguu yako. Moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba, karibu Yesu. Ah! Ah! Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi tengeneza. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Wakati wa kuongea na Baba. Oh, fungulia kinywa chako. Ni masaa ya kuongea na Baba yako. Ni masaa ya kuongea na Baba yako. Ni masaa ya kuongea na Baba yako. Zungumza na Baba, zungumza na Baba. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu wa Nazareti turehemu. Yesu wa Nazareti tusamehe. Yesu wa Nazareti tuondolee uchungu. Yesu wa Nazareti tuondolee hasira. Yesu, oh Baba yangu, samehe kanisa lako, wanaokunya, wanaokunya. Yesu, wanaokunya ndani ya kanisa, wanaokunya ndani ya kusanyiko, Baba watembelee, wafundishe, watembelee, wafundishe adabu kama ulivyomfanya Himenayo na Iskanda, uliwapa shetani awafundishe adabu. Yesu, tufundishe wanaokunya katika kusanyiko, wanaokunya jikoni, wafundishe watoke huko, wafundishe watoke huko. Baba, tunapiga magoti, Baba tunakuita. Oh, tembelea kusanyiko, tembelea kusanyiko. Vita vya siri, chuki, wivu, masengenyo, vita Yesu tunakataa. Ah, Baba, oh Yesu, oh Yesu, tuhurumie. Umetuonyesha ndoto Baba, asante, maana unaongea nasi katika roho. Yesu, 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 bila wewe tungeyajuaje haya mambo, tungeyafahamu vipi? Lakini uko pamoja nasi Yesu, umetuhurumia. Asante Baba, asante Yesu, asante Yesu. Walio na maumivu wasonge karibu na mimi. Kama unahitaji lolote, njoo hapa karibu na mimi. Baba, namweka dada Elena mikononi mwako. Amesonga mbele, kuna jambo linamsumbua. Kwa ishara ya kuweka mkono huu, ninavunja hivyo vifungo, ninavunja vizuizi, ninavunja kila aina ya vita vinavyopigana ndani yake. Kama ni magonjwa akapate kupona. Oh Yesu, hurumia dada Elena, ni mtumishi wako wa dhati, amejitolea Baba, tembea katika maisha yake Baba. Kuanzia leo Elena asibaki kawaida, bali makunyanzi yaondoke, nguvu zozote za giza ambazo zilikuwa zimejificha, ninasema fire, ninasema fire, ninang'oa, ninasambaratisha katika. Asante Yesu. Baba, ndaangalia ndugu yako. Oh Yesu, ndugu yetu Sangatuma leo ametulisha neno kutoka kwako Baba. Mwangalie Yesu, wakati akihubiri ameongea maneno ya kinabii ya kwamba hata yeye mwenyewe amerudi nyuma, lakini Yesu, naweka mkono huu kumrejesha kwako. Mpe muda wa kuomba, mpe muda wa kufunga, mpe muda wa kufika katika kusanyiko. Vizuizi vyote ninakata, kamba zote ninakata, kamba zote ninakata, vita vyote ninang'oa, ninasambaratisha, ninakemea, ninakemea, ninakemea katika Baba. Kuanzia leo Sangasuma amefunguliwa. Angalia jinsi ulivyomtumia ujumbe wa kujenga ambao umejenga wote kanisani. Asante Yesu Baba, zidi kumtumia na kumtakasa, maana yuko tayari kukutumikia. Asante Yesu, asante Baba. Ndugu yetu mwalimu, naweka mkono huu juu ya kichwa chake nikiomba kwa jina lako na yale uliyotuambia ya kwamba tutaweka mikono yetu juu ya watu nao watatakasika. Umetuambia katika Marko 16 mstari wa 18 ya kwamba tutaweka mkono na watu watapona. Chochote mwalimu anapitia, ninaomba Yesu ukampiganie. Fungulia jeshi lako la mbinguni, Mikaeli na Gabrieli wakapige vita kuzimu wanaotuma mishale juu ya mwalimu. Unasema katika Isaya 54:17 ya kwamba kila silaha inayotumwa dhidi ya mteule wako haitafaulu. Kama ni magonjwa nasambaratisha, kama ni mikono ya wanadamu nasambaratisha, kama ni vita vya kuzimu nasambaratisha. Yesu.
Baba, oh Yesu, oh msichana wangu Sara, Yesu nalia naye, naweka mkono huu Baba, hata ndani yangu nikiwa na maumivu. Baba, mtoto huyu amekuja mbele, Yesu nimemlea vizuri, naomba Yesu mtembelee. Kama ni magonjwa ya kawaida, naomba ukamponye. Kama ni vita vya kuzimu vinampiga, ili kaue kilicho ndani yake, ninasambaratisha kuzimu, ninakanyaga kuzimu, ninakemea kuzimu, ninakataa nguvu za giza katika Baba. Msichana huyu akarudi katika fahamu zake. Hata ndoto iliyosemwa na mzee Tuti ni kwamba yule aliyekuwa akinya katika kusanyiko alionekana na akili punguani. Baba, shetani anatuma mishale yake kugeuza wanao akili zao. Baba, namfungua mtoto huyu, ninamfungua mtoto huyu, ninamfungua mtoto huyu. Baba, chochote kinachopitia kwake leo nimekemea, leo nimekemea, leo nimekemea katika mregeshee huduma yake ya uimbaji, mregeshee huduma yake ya uimbaji, mregeshee huduma yake ya kuhubiri, mregeshee heshima kwa watu wote. Baba, nimeweka mkono huu, lakini roho yangu ina kilio kikubwa. Tenda Baba kwa mtoto huyu. Hawa niliwalea ili waje wanisaidie huduma, lakini shetani anaingilia kati. Ewe shetani, nakuchoma, ninakuchoma, ninakuchoma, ninakuchoma katika Yesu. Muinue msichana huyu awe msaidizi wangu katika huduma hii, wacha asiende nje ya huduma, maana umewekeza ndani yake Baba. Oh Yesu, oh Baba, angalia mtoto huyu Baba, mtendee mema, mregeshe nyumbani, mregeshe katika imani. Oh Baba, ishara ya kuja mbele ni kwamba amenyenyekea. Mtoto huyu amenyenyekea Baba, muinue tena, muinue tena, muinue tena. Oh, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu. Baba, mama huyu amekuja mbele, wewe unajua mahitaji yake zaidi yangu, hata haina haja ya kunieleza kama wanadamu. Mimi ninaomba kama mchungaji, ninaomba kama mtumishi mlinzi uliyeniweka duniani. Wewe unajua anachohitaji, unajua anachopitia. Ninapoweka mkono huu, nimewachanganya pamoja na mume wake na watoto wake. Mume wake mahali alipo mwangalie na kumlinda, watoto wake mahali walio angalia na kumlinda. Mama huyu namweka mikononi mwako, vipindi anavyopitia kuanzia leo vikaondoke. Kama ni shetani alikuwa ameweka vizuizi, ninang'oa hivyo vizuizi, namweka huru mikononi mwako. Kama ni biashara, kama ni kazi, wacha ikafunguke, na kama ni magonjwa, tuma roho ya uponyaji, nyumba yake yote ikapate kupona. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni Ya mtoto huyu. Shetani ana njama nyingi, shetani ni mwerevu. Chochote anachopanga kuanzia sasa juu ya mtoto huyu kupitia magonjwa, Baba, ninafunga hizo njia, ninakataa, ninasambaratisha nguvu zozote za giza ambazo zitatumwa juu ya mtoto huyu, iwe na wanadamu, iwe na shetani, iwe na kila aina ya nguvu za kuzimu. Ninafunga hizo njia, ninafunga hizo njia. Naomba uponyaji kwa mtoto huyu, wacha mtoto huyu akawe salama. Baba, waonyeshe wazazi wake njia yoyote ambayo shetani atataka kuja nayo, waonyeshe kwa ndoto na maono, ili wakapate kujua la kufanya. Baba, mama huyu namweka mikononi mwako. Ninaona roho ya kuvunjika moyo wakati wa kuja kanisani, ikifikia amefikiria kuja kwa kusanyiko, anavunjika moyo. Hiyo roho ninaikemea, ninaikemea, ninaing'oa, ninaisambaratisha katika
Jina la Yesu Kristo.
Baba, hiyo roho ni ya kishetani. Nimekuomba Yesu, muhamishe na muweke katika pendo lako. Baba, tembea na mama Nzaya, ni mtumishi mzuri ambaye yuko tayari kukutumikia. Baba, angalia nyumba yake, ninapoweka mkono huu kuunganisha watoto wake wote na hata mume wake ambaye ni mtumishi mahali hapa. Tembea na mama huyu Baba, tembea naye Yesu, usimwache peke yake, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Msichana njoo. Njoo. Baba, Baba Yesu, naomba muondolee haya msichana huyu. Yuko na haya kiasi cha kutoweza kutumika. Hiyo roho ya haya ninaing'oa. Warumi 1:16, Paulo anasema sitaionea haya injili ya Bwana. Roho ya uoga ndani ya msichana huyu ninang'oa, namweka huru Baba. Ni mtumishi mahali hapa na pia ni mtumishi mahali Mount Tiberia. Yesu, mpe uwezo, mpe nguvu ya kuunganisha Bombolulu na kule Mount Tiberia. Roho ya haya ninaing'oa, ninaisambaratisha. Mpe uwezo wa kusimama mbele za watu na kuweza kuongea. Kuanzia leo ninapanda roho ya ujasiri, nikinukuu Warumi 8:14 na 15 ya kwamba hatupokei roho ya uoga, bali tunapokea roho ya ujasiri iliyayo Aba. Pokea roho ya ujasiri kwa jina la Yesu Kristo, ufanye kazi ya Yesu bila uoga na bila haya, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nimesimama katikati ya watumishi wako nikiwa mimi ni madhabahu na hekalu lako la Roho. Bali na yote, mimi ni mchungaji wa kondoo uliyeniweka niwachunge. Baba, ninakuita kwa ajili ya kusanyiko hili. Baba, umeona tumeomba, hata wengine wamelia hata na machozi. Baba, angalia hayo machozi ukayafuatilie, ni kwa ajili ya huduma hii. Wacha huduma hii isirudi nyuma. Wiki hii tumeanza ibada za katikati, zote zimeenda vizuri. Wamama walikuwa hapa, ibada ya Alhamisi watu wote wakawa hapa, waimbaji walikuwa kwa wingi Ijumaa, wazee walikuwepo Jumamosi. Baba, nakushukuru kwa hiyo. Zidi kuita wengi Baba, zidi kuita wengi katika ibada zako. Aliye tayari atakuja, asiye tayari atakaa. Yesu, ni siku za mwisho, okoa wateule wako wasije wakakengeushwa na kutolewa katika Amani na yule mwovu shetani.
Ndio Bwana.
Asante Yesu, asante Baba.
Asante Baba. Thank you, Jesus.
Watumishi wako wanaenda kutoka mahali hapa.
Yes.
Yesu, walinde njiani, walinde popote waendapo, hata watakaotembea na miguu na magari wakafike kule wanakoenda.
Yes. Yes.
Asante, maana wewe ni mwema, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kidogo Alfred, dakika moja unakuja tu hapa sasa hivi. Nasema hivi, kwa upendo wa agape, kwa upendo wa Kristo, kuna mtu ameguswa leo na ameleta chakula ambayo ni mahamri, na kila mmoja wetu atapata moja moja kwa upendo. Kama ningekuwa mchungaji ningesema tule kama ofisi yote, lakini naiweka kwa kanisa. Ukipata amri moja shukuru, si sawa? Kwa ajili ya agape tunataka yule aliyeitoa Yesu amkumbuke na kumbariki, si sawa? Amepika mahamri na akasema hii napeleka wapi? Kanisani. Si abarikiwe jamani? Makofi, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kwa hiyo ukipata amri moja shukuru. Karibu Alfred, karibu kiongozi wa ibada, karibu.
Pigeni mchungaji.